Mtoro TV.
Wengine husema mama ni madrasa, mama ni madrasa, na sisi tunakwambia baba ndio mwalimu mkuu, mudiri wa madrasa. Mama ni madrasa tayib, lakini baba ndio mwenye kuendesha madrasa ile, kwa hiyo hadharauliki. Wengine akasema mama amekulea, amekubeba miezi 9, basi baba kakubeba maisha yake yote mgongoni kwake. Mwenyezi Mungu anasema yakhruju min baini sulbi wataraibi, mbegu ya uzazi inatoka katika nini? Mgongo wa mwanadamu, mume wa mume pale. Ikiwa mama kakubeba miezi 9 vizuri sana, ana fadhila nyingi sana, lakini kumbuka baba kakubeba maisha yake yote, hafai kudharaulika. Kadhalika ikiwa mama alikunyonyesha miaka 2 kifuani mwake anakuengaenga, baba alikubeba wapi? Mgongoni kwake. Vile vile ikiwa mama ndiye aliyekuleta duniani, aliyekuzaa, kumbuka baba ndiye aliyekufundisha kuishi duniani. Naam, haka. Kwa hiyo hakuna nafasi wala pahala pa kumdharau baba. Tayib, hatukatai mama ana thamani kubwa sana mara tatu, lakini haishii pale. Kuna na baba, mtu ambaye kwamba watu wengi kabisa wanadharaulika. Leo wazee wengi wanaume mpaka wamekata tamaa kwa vijana wao, watoto wote ni mama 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 mama, mpaka mtu saa kama hizi anahiari ende katika kituo cha kahawa akakae, kwa sababu kule nyumbani ni watoto na mama yao, watoto na mama yao, kana kwamba baba yeye hayupo, hausikani. Akiingia mwekeni chakula nini, yeye shughuli zake ni kuja mara moja, alafu habari imekwisha. La, ndugu zangu, tunakosea sana, tunapata dhambi katika mambo kama hayo. Baba ana umuhimu sana. Qur'an yatuonesha namna gani Yusuf alipoota ndoto, mtu wa kwanza kabisa kumhadithia nani? Baba yake. Ya abati, ewe baba yangu. Alikwenda kumhadithia baba yake kwa sababu anajua pale ndipo atapata taujihati, atapata miongozo kwa baba. Mpenzi wa kwanza kabisa wa mtoto ni baba, ndiye anayemshika mkono akatoka naye akamuonesha dunia na kila mambo yanavyokwenda. Je, ndugu zangu, mtu kama huyu ndiyo mtu kudharauliwa? Hapana, haiwezekani. Ndio maana Mtume akasema la yajzi waladun walidahu, hakuna namna ya mtoto kumlipa baba yake illa an yajidahu mamlukan, isipokuwa amkute baba yule ni mtumwa kamilikiwa, fayashtariyahu, akamnunua, fayutiqahu, kisha akamwacha huru. Hapa atakuwa kalipa fadhili za baba, na sasa utumwa hakuna. Kwa hiyo hakuna namna ya kulipa fadhila za baba. Naam, tunakubali inawezekana sana baba hakukupa kile ulichokitaka, uwezo huo hana, lakini hakikisha baba alikupa kila alichokitaka katika maisha yake, alichokipata. Narudia tena, yawezekana sana baba hakukupa kila ulichokitaka, lakini tambua kwamba alikupa kila alichokipata. Leo tunahangaika sana wanaume, unakesha mtu, unaiba, unanyang'anya, unadhulumu, kisa nini? Wanangu wasilale na njaa, wanangu wasilale na njaa. Kule nyumbani ukirudi huulizwi, hii umepata halali, hii umekopa, hii umeazima, hii haulizwi. Muhimu tu watoto washibe, wasilale njaa. Leo mtu kama huyu ndio mtu wa kuja kudharauliwa na kutupwa? Hapana, si Uislamu wala sio hali iliyokuwa sawa. Anapokea Al-Imam Abu Shaiba na Al-Imam Al-Bazzar na Abu Ya'la katika hadithi ya Abu Sa'id radhiyallahu anhu, anasema Mtume kasema, alwaladu thamaratul qalbi, mtoto ni tunda la moyo. Na sote tunajua sisi, ukipata mtoto mashaallah, anashukuru alhamdulillah, mtoto wangu nimejaliwa mtoto, mtu anafurahi sana, anakuwa na hanini, anakuwa na mapenzi na huruma juu ya mwanawe. Ni tunda la moyo mtoto. Mtume anasema alwaladu thamaratu alqalbi, mtoto ni tunda la moyo. Hadithi hii inasema, lakini Mtume kasema mambo matatu, wa innahu majbanatun wa mahzanatun wa madkhala. Lakini huyu mtoto huyu anampa baba sifa tatu kubwa.
Sikilizeni vizuri ndugu zangu, mtoto ni tunda la moyo, lakini mtu akipata mtoto anapata sifa tatu toka mtoto yule kwa baba yake anampa. Baba anapata sifa tatu kwa sababu ya mtoto. Kwanza Mtume kasema majbana, anakuwa na uoga. Yaani kuanzia mtu akipata mtoto sasa nafikiria mwanangu huyu atasoma wapi, skuli gani, anaanza kuhangaika, atavaa nini, anakunywa maziwa gani, pengine maziwa mama hayamfai, enda akatafuta lactogen haimfai, akatafuta nini, mara atalelewa wapi, mara sijui atasoma skuli gani, mara anakuwa na uoga kwamba kama sikuweza kumlea vizuri mtoto wangu ataharibika kadha kadha. Baba anakuwa na uoga, na hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu kaliamrisha. Rudi katika sura An-Nisa, Mwenyezi Mungu anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida. Waliyakhsha, na waogope, alladhina, wale waume ambao kwamba lau taraku min khalfihim, ya laiti kama watakufa wakaacha nyuma yao, dhurriyatan, kizazi, watoto miaka miwili mitatu, mtu akifa akiwaacha lazima aogopee, wanangu wataharibika, dunia imeharibika leo. Sio miaka mitatu, hata mtoto miaka 7 8 anaweza kaharibiwa, kama ni mwanamume, mwanamke ndio kabisa kabaka. Kwa hiyo mtu anatakiwa amche Mungu kwa ajili ya watoto wake. Allah anasema nini? Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Kwa sababu ya watoto, mtu baba awe mcha Mungu zaidi kwa sababu ya watoto wake. Kwa hiyo Mtume akasema hadithi ambayo inakwenda na aya hii kwamba mambo matatu baba anapata kutoka kwa mwanawe. Jambo la kwanza, anakuwa na uoga, kama nitakufa ghafla mimi itakuwaje mwanangu? Hakika. Na jambo la kusikitisha hapa ni kwamba hawa wake zetu wao ni kama kwamba wanatutabiria kifo wao. Hii iko kawaida hiyo, mtacheka kidogo. Wewe ukirudi nyumbani, fanya kamba leo, mwambie bibie, leo nimefikiria mpango tuuze hii nyumba yetu, kuna biashara nataka kufanya. Unajua atakwambiaje? Sasa ukiuza, ukifa mimi nitakaa nani? Nitakaa wapi? Ukifa mimi nitakaa wapi? Yaani wewe ni mtu wa kufa na kumwachia yeye nyumba na watoto wake. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Hamjafahamu nyie, ngoja niseme tena. Wake zetu Mwenyezi Mungu awape rehema, awabariki na kila kitu, lakini mara zote wao wanajiweka upande na watoto kwamba wewe utafute, sisi watu wa kula. Wewe ni kama greda, greda au sagamawe linatengeneza barabara, barabara ikikamilika linaondolewa, maana likipita litaharibu, haifai tena kupita pale greda. Pale litapita magari madogo madogo mazuri mazuri, lile greda la wewe hufai tena kupita, utaharibu, na ndio lilitengeneza lile. Sasa ndio baba sasa. Wewe ukirudi leo nyumbani kwako, nenda kamwambie mke wako, mke wangu, nasema hivi, nimepata biashara nzuri sana, lakini natakiwa kiasi labda milioni 30 tupate. Sasa hili banda letu au ile nyumba yetu tuiuze tupate kufanya biashara. Jambo la kwanza atakwambia, bwana mkubwa, sasa ukishakuuza hii nyumba, ukifa mimi na wanangu utakao mimi na wanangu utakao. Yaani wewe ni mtu wa kufa, alafu yeye na wanaye ndio watu wa kukaa katika nyumba. Jaribuni, mtaliona hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza Mtume akasema baba anakuwa na huzuni kwa ajili ya wanawe. Jambo la pili, wa mahza majbana, uoga, anakuwa na uoga. Jambo la kwanza anajinyima yeye kwa sababu mtoto ale, mtoto alale, mtoto asome, mtoto avae. Hata kama ataletewa kitu zawadi kama mathalan simu au nini, basi yuko tayari kumpa nani? Kumpa mtoto, yeye akose. Mambo matatu haya Mtume kasema baba anayakuwa nayo pindi anapopata mtoto. Mama anakuwa kama haya hana. Tayeb.
Hii ni Mtoro TV.